Guys, guys.
Nika episode ingine tunakaunda hapa bole bole.
Ni Bollywood.
Manze. Tuone venye.
Last time ilikuwa tu story.
Last time tulipiga story hapa.
Leo turudi darasa kidogo.
Hiyo sasa ni mzuri tena leka mchezo kando. So leo mzee umesema tuwaguzie nini?
Hypertension.
Ni vizuri pia tuweze kujiintroduce. Kwa jina sema hiyo kawaida ni Baba Dijan.
J Kino.
One funny, yani one funny duo ndio hii hapa.
Muself. Himself. Yani, the Muselfs.
Madaktali one funny duo yani. Sawa.
Na thanks guys kwa mitandao.
Imetuonyesha love ajabu.
Na appreciate. Road to 3 3000 many followers.
Sana. Wale wanataka tuwafunze kitu tunaita shinikizo la damu. Yani high blood pressure.
Hypertension. Kwa jina lingine hypertension.
Sawa. Hiyo ndio ile ni one of the most misunderstood diseases hapa Kenya. Imeaffect watu wengi zaidi.
Especially wasee young juu wanadhanigi ni ugonjwa wa watu wazee.
Lakini young people pia inaweza wapata.
Unaweza wapata
Sasa shida wanakataa kukubali.
waenda wanakataa dawa.
Ukienda kwa wazee nao pia naenda waambiwa kule saumu, waanze kukimbia.
Na ginger.
Lakini
Sasa shosho wa 80 years surely.
kinafurahishanga ni mtu hajakimbia maisha yake yote, amepata hypertension, ndiye ameambiwa akimbie.
Lakini wanataka kimbia.
Sasa ameanza anarudi hospitali na kuambia niliambiwa nikimbiage nikule saumu.
Imagine.
Excuse.
Imagine.
Na hapo inakuwa tricky. So mzee, hypertension ni nini?
First of all ni pressure. Pressure ya damu ienda juu. Sana sana tunasema utapata ni nini different. Classification ya wasee ni different, but majorly ikipita 120 over 80 ndio tunaanza kusema kuna nini.
Inakuwa as in, wengi wanasemanga kuna 120 over 80 range inafaa kuwa 120 over 80 to 140 over 90. Sasa hii 120 over 80 tunawaambia ndio nini mzee?
120 over 80, as in BP yako haifai kwenda above 120 over 80. As in unajua kunakuwa na pre-hypertension, kuna stage 1 hypertension na kuna stage 2.
Ni kweli.
So hii yenye tunasema 120 over 80 ndio haifai iende juu ya hapo.
Yaani hapo ndio normal.
Hii hapo ndio normal, haifai iende juu ya hapo.
Okay. Ehe.
So kuna pre-hypertension. So hapo ni kutoka sasa 121 to
Sasa tunasema ni 140. Sasa paka 139 hapo ama tunasemaje?
then mpaka 139 hapo.
Okay. Ehe.
Alafu 80, 81 to 89 hapo ni pre.
Okay.
Sasa stage 1 ni 140 over 90.
Good.
Alafu mpaka 149 over 99.
Ehe.
Alafu sasa stage 2 ni 150 over 99 kwenda 150 over 99 kwenda juu.
Over 50.
Sasa hapo ni stage 2.
Sasa na pia ile unaona wakisema emergency, hypertension emergency naonanga ni 180 over ni 120.
Over 120.
Sasa ni emergency.
Hiyo ni hypertension emergency.
Umeelezea mzuri hapo, umeenda shika labda sasa pia yeye
Hapo pia ni kama tuseme tu inaitagwaje,
mtoto mjinga.
Mtoto mjinga.
Hapo darasa yetu tunajuanga watoto wajinga hatuna.
Exactly. Exactly. Sisi following yetu naye najua ni watu wa akili.
Ni mwakili wetu akili.
Watu wa akili.
So nani anaweza pata hypertension mtoto wetu? Who?
Hiyo sasa ni risk
The risk factors.
factors.
Na pia nilikuwa naona kuna mahali nilikuwa nasoma pia wakasema kuna huwa na primary na secondary.
Yeah.
Wakasema primary ni ile mtu anapata tu hypertension gradually as in classification.
Hiyo sasa ni classification. Yeah.
Tutafika hapo. Okay.
Yeah.
Sasa umeniambia risk factors watu wanaweza pata hii ugonjwa wetu wa shinikizo la damu ni akina nani?
First of all.
First of all, upande wa mtu munono,
Mtu munono.
Yani obesity.
Ah, okay.
Yes. Hiyo ni obesity kwanza, si ndio? Alafu kuna watu wenye wako above 60 years.
Yaani mtu mkongwe.
Mtu mkongwe. Ehe, unaweza endelea, sio kwa hapa peke yangu, mtu yangu.
Unajua sasa ni mzuri waweze kusikia kwa sababu umesema kuna mtu mnono, kuna mtu mkongwe. Gani nyingine nikumbushe mtoto wetu? Unajua saa zingine masomo pia inakuanga wakiwa wanasema pia mvutaji sigara, wanaokunywa pombe, Wanaokunywa pombe pia na ambao watu ambao kwa familia Kwa familia unapata ya kwamba kuna ugonjwa huu.
Alcohol. Alcohol, eh. Iko.
Unaona?
Hiyo hypertension.
Family.
But mostly inakuaga ikwe madhe yako maybe alipata pia akiwa mdogo. Haikuagi ile
Si ati ni babu.
Si ati tuseme ati time yenye amepitisha saa 60 years ndio amepata, pia wewe unatupea history ati babangu pia anakuaga nayo.
Yaani
Hiyo haimakigi sense juu
mambo ya babako na nini, mtulie kwenu.
Juu unajua hiyo si genetical. Unajua genetical ni kumaanisha ni kama venye ugonjwa ya kisukari, yaani unapata type 1 yenye alipata akiwa mdogo, so kuna probability pia yeye akikuwa mkubwa anaweza, mtoi wake anaweza pata.
Okay, naam, nakupata. Na pia kuna nyingine nilikuwa naona wanaopenda kula chumvi. Wanapenda kula chumvi.
Excessive salt.
Na pia mtu ambaye ako na sana sana ugonjwa wa figo.
Hizo kidney disease, akina kisukari pia, ugonjwa wa kisukari pia yenyewe ni Ni risk factors, any end organ damage.
Risk factor. Zinafanya unapata. Na mimi sasa shida niko nayo na hawa wazito wanapatanga ama wenye wanapata mtu amepata hypertension ni okay, as much as tuna listen to kila mtu online. Sasa siku hizi kila mtu anaamka asubuhi ananunua nini, ring light. Ni poa you choose who to listen, who not to listen. Siwezi sema si ni werevu sana, but at least we try our level best kukuambia venye mambo iko. Because unapatanga like unapata mtu amepata na hiyo hypertension, anaenda anasikiza advice za watu maybe kwa online, anaenda anapata wengine maybe kwa mitaa mitaa tu, anaambiwa kitu ya kwanza asimeze dawa, hizo ni kufungwa. Namba 2 anaambiwa Wamekufunga milele usimeze hizo dawa.
Sasa wamekufunga milele.
Namba 2 anakuambia sasa fanya mazoezi na usikule chumvi. We mwenyewe hujaifanya mazoezi tangu uzaliwe, unataka kuanza kukimbia tu saa hii ukiwa na miaka 54. So at the end of the day unapata mtu anapata stroke because your misinformation. So mi kinaweza ambia mtu ni at least before ufanye kitu, it's okay to first seek opinion, but before uamue kuacha dawa, before uamue kustick na kenye unataka kufanya, at least uliza mtu professional na dawa naye mimi siwezi advise mtu aache.
Alafu unapataga, as in unapata msee juu aliambiwa ati pressure iko normal, ati sasa anaacha dawa. As in pressure ikiwa normal, haufai uache dawa juu mwili inasaidiana na dawa ku control pressure. So ukienda uziache, haitarudi immediate. Obviously ukimonitor like for 2 weeks consecutively, inaweza kosa kunini, especially kama umetake dawa for long, inaweza kosa kumisbehave. But the moment umeacha, in the long term utapata imeanza kurudi ikiwa high.
So hapo ndio tunaweza ambia mtu kama umepata kitu kama hypertension, ni vizuri sana ukuange na clinic, at least unaenda takani on a monthly basis. Unaenda kwa the same doctor anakuangalia, alafu pia unaona nutritionist pia. Kama itafika mahali pressure, daktari mwenyewe ndiye ataangalia aone kama atakuachisha dawa ama la. But wewe mwenyewe kujiambia uache, unapata mtu amepata stroke bila kujua.
Na pia dawa hazisimamishi Mara moja.
mara moja.
Unapata maybe uko na combination ya dawa mbili, inatolewa moja, inaenda waki reduce gradually na wana monitor BP. Hawaachishi mtu mara moja. Ati ulikuwa unameza dawa tatu, umeziacha tu wap, yani Utajionea.
Si utajionea. Unajua kwa kawaida BP shida yake ni moja ama ugonjwa wa hypertension. Hainaga uchungu, hainanga symptom.
Haina uchungu, Haina uchungu.
Utakuwa unaumwa na kakichwa pale, unameza Panadol, inatulia.
Utapata hata kuna msee Hajai kuwa hata na hiyo kuumwa na kichwa. Probably hata maybe amekuja tu hosi, maybe juu alikuwa na kitu ingine, ndio wakarealize, ah, kumbe BP ziko. Ni ngumu pia unapata wasee wenye wanaumwaumwa na kichwa, but yes, ni symptom pia, but utapata maybe tu ni coincidental finding.
As in hakuwa anataka kuja hata kutibiwa nini.
No.
So tumeshawaambia unaweza pata Risk factors, tumewaambia mtu anaweza pata mtu mnono,
Risk factors. Tumesema obesity, nini,
tumesema mtu mnono, mtu anayekunywa pombe, mkongwe, tukasema mtu ama smoking,
above 60 years, smoking, salt,
salt, family, genetic family, ama genetics za familia, kama familia tukasema immediate family member, na tukasema Lifestyle, yani ni lifestyle, na pia wenye wanapenda kutulia tu, hapendi kazi, yani afanye ya physical activity.
Sana sana hiyo ni lifestyle. Na pia stress yenyewe inaweza leta.
Okay, yani stress.
Stress yenyewe inaweza leta.
Okay. Tukatoka hapo sasa, symptoms manze, ni ngumu kuambia mtu kuna symptoms za BP,
Ni ngumu, ni ngumu, but majorly inakuaga headache, unaweza kuwa na blurry vision, unaweza anza kusikia weakness side moja.
a headache.
Sasa hizo ni signs za stroke.
Sasa hizo ni sasa maybe signs za stroke ndo tunaweza waambia hizo ni complications. So complications za tuende kwa complications za hypertension.
Za hypertension,
Number one inaweza form, number one, the obvious one inakuanga stroke.
Stroke, na hiyo ndio inakuwa immediate. Yani ni immediate.
Immediate. Aha.
Tuseme kitu hiyo maybe pressure imeenda juu, hiyo ndio inakuwaga stroke.
Na stroke mara mingi unapatanga mtu ameanza symptoms zake sana, mnakuwa mnaongea na mtu unasikia ameanza kupata slurred speech.
Ananyamaza.
Ni ile walevi ama ni gani?
Kama hiyo ya
Ile walevi, yaani mtu hajakunywa pombe unasikia ni kama anavuta maneno. Alafu unasikia maybe hii mkono either side unasikia imeanza kuisha nguvu.
Weakness.
Miguu pia inakaa mdomo imekuwa side moja, unashangaa usidhani ni swaga.
Unaweza ona mdomo imeenda side moja. Usidhani anakuonyesha msee mwenye amekusengenya.
Sasa ikisha kugonga ndio unaona hiyo design.
Alafu ana drool mate, hawezi control pia ulimi, drool mate, hawezi funga mdomo.
Sasa hapo stroke ndio unaona management yake inakuwa tu ni pale ni kafisho kidogo na kumanage pia hizo.
But inalingana.
Na zinalingana pia venye iko.
Unajuaga kuna ischemic na kuna Hemorrhagic.
Na kuna inaitwa nini? Hemorrhagic.
Hemorrhagic ni penye damu ili nini,
Damu ina tuseme tutatumia je, ilipasuka.
mshipa ilipasuka ikaanza kumwaga damu kwa brain.
Ilipasuka ikamwaga damu. Brain.
Sasa hiyo inahitajiki tu operation. Hiyo inaga.
Hapo lazima kidogo drill ifanye kazi.
But ischemic sasa ndio unaweza pata maybe umeambiwa uende CT scan ndio iconfirm. But mostly unapataga kaa ya hemorrhagic. Hemorrhagic ndio less common, but inakuwa very rapid. Unaona?
Inakuondoa.
Hemorrhagic inakuwa rapid unlike ischemic.
Inakuondoa.
Ischemic unaweza pata maybe symptoms haziendi as fast, but hemorrhagic
Inaweza kuondoa na hata unaweza pata yani jana unasemanga tu jana alikuwa tu vizuri, sijui what happened, ndio inakuwa yani the typical sign. So ni poa at least manze kwa vile tu ni dawa, msosi, wacha mambo mengi.
Ukiambiwa umeze dawa unameza, unameza dawa,
Na always at least listen to advice za medical advice zisikize pia kwa kiwango fulani.
Isikuwe wewe ni mtu wa kupinga kila kitu jamani. Na nataka pia siasa tu kwa mwili yako.
Yani kila kitu yani ni siasa tu.
Umekuwa upande wa upinzani kila wakati.
Sasa unajua sasa uzuri wetu tunapingananga, mwishoni utakuja ukiwa umekaa hivi
Yeah. Na ni vibaya sana maana ulikuwa unajipeleka choo man, inakuwa wewe ni msee wa kuanuliwa ukianikwa.
ukipelekwa. Ni vibaya sana, ulikuwa hata kuoga uwezi.
Yeah.
Sasa ingine inafika mahali hata kuongea inakuwa tricky. So at least unaweza tu,
Unajua pia nini unapata yes uko na relatives wenye ni wazuri, but to some point unajua utachokesha watu.
si ndio?
Utachokesha watu.
So tumesema complication number one, tukasema ni hiyo CVA ama hiyo stroke. Na inakujanga venye daktari amesema hiyo hemorrhagic ni ile damu
Nini ime rupture.
imepasuka juu ya pressure, inaanza kumwaga damu kwa akili.
Ischemic ni oxygen haifiki vizuri kwa nini, kwa brain.
Oxygen haifiki mahali fulani. Number two, tukasema tuende sasa complication number two ya pressure. Sinaweza fanya mtu mpaka upate organ damage.
And organ damage. Kwani kidney failure, liver failure, heart failure.
Kidney failure na pia heart failure. So
Hizo ndizo the most common. Hizo ndizo the most common. Juu sana sana hizo ndizo the most common. But unaweza pata pia, unapata neuropathy.
Si maajabu.
Unaweza pata pia neuropathy, unapata sensation ya nini imeanza kureduce.
But mingi zao zinakuanga hizo umetumwatajia kadhaa. Hizo ndio zinakuanga most of them ndio ziko common Huku mijini.
Ziko very common. Alafu unapataga hypertension iko more common pande za central, za central.
Central.
Juu pia juu ya, sijui kama ni juu ya diet na pia the attitude ya huku.
Jitu sema ni inactivity. Jua jamaa sasa mtu akienda shamba unapata mkulima ako naye.
Huku ni majorly ni diet na attitude.
Sisi naona kama ni diet.
Attitude ya huku, unajua sasa unapata kama wase wa huku wako prone to DVT na hypertension juu ya inaitwaje, damu ni mob, thickness ya damu pia inakuwa nini.
Because nilikuwa naona pia amount ya damu ya mtu pia ina contribute kama unaweza pata hypertension.
Juu ni rare sana uende na huko Marsabit kumanage nini.
Marsabit sasa napata saa ngapi hypertension?
Juu unapataga kama huko nine, nini, kama huko kiwango ya damu ya 9.8 iko very normal huko.
Baba yangu. But iko normal, but pia naona lifestyle ya wase wa Central pia ina matter. Because Central unajua ni mahali starehe pia iko.
Msosi iko na starehe iko.
Kama Kinangop ukienda pale uume
Waru, mboga,
uume waru, mboga, alafu uoge Sunday. Unajua unasikianga Kinangop ni kuoga ni one. Ama nimedanganya? Unajua
Usikue huko huwezi kuwa samaki kila time.
huwezi oga kwa ni serious ama ni jokes?
Baridi iko pale si mchezo.
Okay. Sasa ukichapa shower Sunday ni pake Sunday ingine.
But hiyo inalingana na wewe. Unajua kuna watu tu hawapendi maji. Mi personally naweza sema tungekaa hivyo.
Hapana mzee. Mimi nikienda huko baridi izidi mwanangu ni hivyo hivyo. Nafuata wenyewe watamaduni wanafanya. Unajua sasa pia unaweza enda huko jifanya mjanja. Ni muni ikushika anze kusema na tulikuwa tunakuambia unakaa chini wajinga.
But unajua the thing is kama umezaliwa huko, unajua mwili yako isha adapt.
Kwanza nilienda huko kuna place inaitwa Sende Moto. Uliona?
Waliletwa kwa news manze. Ati sisi kama wakazi wa Sende Moto, hata siwezi ambia mamangu kwenye naishi, niliona.
Uliona? Sende Moto ni noma.
Hadi mapasta wakisema.
Kikuyu nayo wanaga jokes. Wanapata tu majina tutajika.
But lifestyle majorly hypertension ni juu ya lifestyle. Alafu pia risk factor ingine tulisahau ni kukua blacks. Blacks wanapata hypertension more than whites.
Hapo nakaa nimeponea.
Unataka kutudanganya aje?
Ni asili yangu.
Hatuoni.
Asili yangu si asili.
Yaani hatuoni.
Wazee kwa navaa Marvin. Wazee kwa navaa, wajejiuliza kwa nini navaa Marvin. Nywele yangu asili ya Kiarabu.
Asifa hajaona vida zingine. Unataka kutuambia.
Nilikuwa nimepaka jela. Sasa yaani
By the hiyo ni kitu ingine tulikuwa tumesahau.
kuwa mweusi alafu kuwe Kenya.
Ya kukuwa mweusi pia ni nini?
Maisha ni ngumu.
Kukuwa mweusi pia ni risk factor.
So I believe sa management yake number one ni lazima tena tukubali kubadili mienendo ya yani lifestyle. Ukiambiwa usikule chumvi mingi, ni supportive.
Supportive management sasa ni hizo.
Usikule juu medical tulisema sisi medical sisi hatuwezi unless kama unataka kusaidiwa inbox tutakupatia madawa how you use them, lakini kwa mtandao inakuwa ngumu because pia inaweza leta ngori.
Unaweza pata watu wanajitibu.
So na pia ni TikTok haikubalingi na YouTube haikubali like Self medication ama kitu kama hiyo, ama kutaja majina ya madawa.
Nikubali nini? Oh, hawakutaja.
Sasa kuna hiyo tumesema, kuna hiyo supportive ambayo ni kazoezi pale na pale, push ups, star jumps.
But majorly mi huambia msee kama unajua sasa kuambia mtu kama mtu mwenye ni aged kunini, unafanya at least activity yenye inafanya uheme for 30 minutes.
Kumwambia tena akimbia zoezi ni ngumu. Kutembea tu.
As in si kutembea ile pole pole. As in kutembea tu nini at a pace yenye
What, okay, ninasema what your body can at least accommodate, do it. Inafanya unasikia ni kama unafanya umechoka ama unafanya mazoezi tena mazoezi kwa rahisi.
unasikia umehema. Huwa inaambiwa 30 minutes exercise. Any 30 minutes exercise.
Kama mwili yako inakubali kutembea una hema, kama unaweza kijog sawa, kama unaweza kuruka tu star jumps sawa.
Ni sawa. Ni sawa.
Unajua.
Hiyo
Alafu diet pia napunguzanga chumvi kidogo, na pia hiyo ingine sasa nutrition, misosi tena usiweke mafuta.
diet, chumvi, fatty foods,
Sasa shida ni hii, ndio maana kwa nakwambia mimi siku hizi nimechanganyikiwa na hii mambo ya mitandao. Number one, Junks ni sawa, kina chipo na nini ni sawa, but unapata saa hii unaambiwa fatty foods.
junks.
Unajua sasa zile fatty foods number one pia kama deep fried na kupika msosi, unapata kuna wanasema usipike na hii mafuta ya ati ya inaitwa nini ya solid. Na niulize tofauti ya mafuta ya solid na hii ingine na watu kwenda hydrogenation ama na nini?
Sijui venye wanafanya. Mi unajua sasa
Because nilikuwa naona wakisema zote si poa, ati sijui tutumie hizi ma seed oils. So naona sasa ikifika ni food kuna controversy mingi sana when it comes. Wewe mimi kinaweza sema tu usikule majunk, hiyo ndio tunaweza sema.
Yeah, junks usikule, na pia hatujasema usiweke salt kwa food, but ukiweka salt yenye imeonja kwa food yenye imeiva, hakuna kuongezea extra.
Kiasi tu. Watu wa nyama choma hapo ni noma, watu wa nyama choma.
Sasa hakuna unaona nini, alafu pia hizo yes ni ngumu pia msosi kukazia watu ni ngumu.
Ndio nasema mimi naweza sema one, kuna siku tutaleta hivi karibu tutaleta nutritionist whereby anatuchapia nini zote, nutrition diets zote za ama needs, tuko tunamleta hivi mara kwa mara because sasa mimi naona ngumu kwangu because mimi kusema kweli mambo ya misosi
Yeah, tuelezee. It's controversial pia juu
na pia sikuangi sijuangi sana.
huwezi kazia msee food, but majorly tuseme tu ukule a balanced diet. Unaona, a balanced diet, a healthy diet.
A healthy diet tu.
Unakula greens, carbohydrates, proteins, na kunywa maji, unakula fruits. That's enough.
Na unafanya hiyo 30 minutes exercise.
Na unafanya 30 minutes exercise.
But story ya food na how you should do ile ita mtaalamu.
Hiyo hatuwezi explain sana.
Mimi siwezi because hiyo yenyewe mtu anakubalingi pia kuna pahali ikifika huwezi jua kila kitu mtoto wetu. Si namna hiyo. Ndio maana kuna nutritionist mahali.
Yeah.
Sasa nikidhani kwa ni hypertension naona kama
Kama tume exhaust.
ni kama tumeexhaust, isipokuwa kama tulisahau kuambia classification ya primary na secondary.
Oh. Primary ni hiyo yenye ulikuwa unasema.
As in hakuna underlying condition ambayo inaleta, inakuja tu with, hata unapatanga sasa ndio watu wazee wanaipata, ni ngumu hata kuelezea inakuja aje, but secondary inakuja juu ya
Unapata uko na disease fulani. Secondary ina mean ni kitu fulani ina cause.
inaletwa na
Tuseme kama ulipata kidney failure maybe juu ya condition ingine, alafu ukapata hypertension.
Sasa ni secondary.
Hiyo ni secondary.
Tukishawaambia hivyo waja jamaa wamekuwa werevu. Sasa tumesema tafadhalini, hata hii message tutaipost pale TikTok. Tafadhalini wacha kusikiza watu, kwanza wanatuitanga textbook doctors. Please, tunakwambia ukweli tu. Acha nikuwe textbook doctor for now, lakini kwambia please, ukipatikana na hypertension na umepimwa, umesuluhisha, just take them.
Umeprescribiwa dawa. Kindly. Kindly.
Kunywa tu because at the end of the day ni wewe tu peke yako ndio utapata stroke, ni wewe peke yako ambao utaaga dunia. Unaona? Na ni something that you can avoid. Unaona?
Unaweza avoid na unapataga hizi dawa siku hizi at least si mob, si mingi, unless upate kitu kaa heart failure, si dawa mob unapatiwa. Unaweza pata tu ni dawa moja tu unafaa umeze.
So kwanza ukikuwa kadogo.
Surely dawa kamoja tu.
Please tu, hii ni message, hata waambie wazazi wako, wacha kuona vitu kwa mtandao unaenda kuambia wazazi wako. Kama umeenda kwa clinic, number one, Enda clinic ya hypertension, kuwa na monthly clinic. Ukishaenda kwa kliniki yako, let the doctor tell you kama unafaa uache ama usiwache, but we mwenyewe usiamue tu ama usiambie mzazi wako aache dawa. It is not healthy for her or him.
Alafu pia ni advisable kama maybe una attend your clinic monthly, at least unapima BP at least twice per week.
Na ukuwe na records unaandika.
Twice per week ndio in case unajua huwa ina fluctuate. Kuna hizo ranges, maybe kama umeanzishwa dawa, unapata kaa kuna mtu above 65 years, maybe kuna ranges zenye BP inafaa kukua. Maybe kuna target BP yenye daktari wako amekwambia. Unapata maybe every time iko above your target. That means hizo dawa zenye amekupatia hazikusaidii. So unahitaji a increased dosage ndio pia usiend up in end organ failure. So ni vizuri at least una monitor twice per week, alafu unaandika.
Thank you. Una monitor, unaandika chini, kunywa dawa unaambiwa, enda clinic. Ukifanya hivyo hypertension haitakusumbua.
Na kitu ingine maybe hiyo ni AOB, but mostly as in sijui kama ni pharmacist wetu haelezeagi wagonjwa venye wanafaa wameze dawa. Juu ikiambiwa ni once per day, unachagua masaa. Tuseme kama unameza saa 2, ukimeza saa 2 leo, kesho umeze saa 2, ikuwe consecutive. Kama umeambiwa ni mara mbili, kama umemeza 8 asubuhi ni 8 usiku.
Kama ni usiku, As in 12 hours apart.
Ni 12 hours apart. Ndio maana unapata watu wengi wameanza kuform resistance. Juu sisi wa Africans tumezoea ama Wakenya tumezoea tukimeza dawa. Sasa kama umeambiwa ni mara tatu kwa siku, unameza asubuhi, lunch time na time yenye unakula supper.
Lunch time.
Na maybe uliinama lunch time, sasa utakunywa saa ngapi?
Natumai at least for now tumewafunza kitu na kufika hapo naona kama tutakafungia hapo in terms of hypertension. Tuingie the session manzira, naona tumeuma dakika za session hiyo ingine, but ni sawa, at least the main goal imefika.
Tumeumauma kidogo.
So mi leo mzee, nataka ukiongelea session, nataka nikufunze street education kidogo hapo, do's and don'ts za pale mitaani ya ndani ndani. Na ya kwanza naweza kuambia ni ati pale mtaani man, ukiweshikwa na polisi, there's some word you should refrain, hata usijaribu kutumia, "I know my rights."
My
Hiyo usijaribu, mtoto wetu, eh? Hiyo
Na kujipiga kifua.
Ama ingine pia ni "Do you know who I am?"
Haya,
Hizo word ngapi?
Mbili unafaa useme.
Refrain. Mwite mkubwa.
Iteni mkubwa.
Mwite mkubwa, manake man, sijui kama unaona ni kama wakiingia ile kiganjo, wakiingianga pale ni kama kuna wana klasi ya kofi. Umeonjwa kofi na polisi, mwanangu?
Inaitwa kofi ya kimanyoko.
Ya kimanyoko hii umeonjwa?
Ah, mime upande wa nini wa kupatikana.
Kuna siku, the reason I've told you, umesema hujapatikana kwa wrong side.
Mkono mrefu
Sasa manake pale tumetembea usiku, tumetembea pale usiku.
haijanifikia man. Juu mi naye kuchana mbuku wanachana ajabu.
Mwanangu, unaweza chana, lakini kuna wengine huwezi chana, manake umefumaniwa tu, yaani ile kuna ile unapata unasema umekamatwa.
Amekukamata.
So ukikamatwa unamwita tu mkubwa, manake pale kiganjo ni kama, alafu funny enough, kofi ya OCPD si ya OCS na OCS si ya sergeant. OCPD akiguza kofi utajua. Utajua. Mimi nakwambia kofi ya OCPD ni noma. Alafu inafunzwa na OCPD sasa na base commander ama sijui anajiitanga nani, cheo ina kama inaongeza kofi. Juu manake nakwambia kuna bishi yangu aliguzwa na OCS. Alikuwa ananiambia alikuwa tu midomo ikifanya hivi. Hasikii kitu mtoto wetu. Eh?
Sasati.
Eh. So I know my rights. Na do you know who I am?
Na niitie mkubwa.
Ah, kuna inasema niitie mkubwa.
Niitie ni mkubwa.
Nataka kuongea na mkubwa.
Hiyo kwanza inafaa uachane naye kabisa kabisa kabisa.
Hiyo wachana nayo, mtoto wetu. Ingine mzee, ukienda mahali wewe ni mgeni tu, umetembea hiyo mjini, Alafu ukapatana na maboys, mkasalimiana, alafu baadaye mkaachana na ulikuwa tena na mwanamwali mahali. Akakuuliza, "Ai, pia unajua huyu dem?" Jiulize maswali mengi sana mtoto wetu.
Sana mno. Naambiaga ujiulize maswali mengi mno.
Mno.
Ukishasikia, "Yeah, unataka huyo?"
Okay.
Okay.
Oh. Hiyo kaa chini, jiulize, na je, mbona kauliza swali hilo?
Unapataga maybe, probably, most probably, she is very generous in that village. Very generous.
Unafaa ujiangalie sana.
Sana, sana.
Unajiuliza, na mbona nimeuliza hiyo swali? Yaani, hizo ni vitu ambayo yaani tunakufunza, yani utaratibu fulani.
You should be very keen. You should be very Yani, ukishasikia story kama hiyo ni NB, yani not better.
keen. Utaratibu fulani. Na kuna ingine pia, eh? Unatembea tu hivi town, wewe ni umekuja mjini, pengine ni saa 1 usiku, unatembea tu mzuri, hata huna shida, unaambiwa, "Hii masaa pia unateremka huko chini."
Na pia ingine ni maybe unatembea tu na bag yako mzee, alafu jamaa fulani mbele yako anaangusha bunda la noti.
Wachana nayo.
Wachana naye. Juu immediately, with immediate effect, I assure you, kuna mtu atakwambia tuchukue tuende tukagawane. Si unajua hapo ni mtego.
Yani street knowledge, tunakufunza tu.
Street knowledge, yani
hapa na pale. Manake unaweza enda pale ujipate hali si hali.
Juu mi nishaijipata kwa hiyo mtego.
Wewe unasema nini? Uliendaje? Nipe
Si tamaa ilikuwa pale.
Nipe uhondo mwanangu.
Yani ilikuwa mnamo mwaka ni 2019. Sasa si nimesema na nimemaliza yani mambo ya college, yani nimemaliza everything. Sasa si msoto inagonga kugonga.
Naam.
Sasa si wale wasee wa nini, wale wasee wa online, wale wenye wanaweka kwa conference room, walikuwa wametuita kule mjini Nakuru.
Walikuwa wanajiita, kuna jina walikuwa wanajiita.
Walikuwa wanaitwa aje? Nimesahau hiyo AIM Global.
AIM Global.
Sasa si wametuita, si mi niko njaa, si nimeshaona opportunity ya online. Na mi ni mtu ambaye tarakilishi pia.
Nakujua, nakutambua.
Tarakilishi, yani nimesema sasa hapa si ndio calling sasa. Si mi nikachukua guu moja, guu pili.
Mpaka mjini.
Mpaka mjini Nakuru.
Mjini kuna mambo.
Wewe unasema nini? Yani hata nini, tukio halikutukia hapo. Yani ilikuwa baada ya mafunzo. Yani saa nataka kurudi na huku. Sasa si mi natembea tu hapo, ilikuwaga around hapo Shoppers Paradise. Kuna nini inaitagwa Shoppers. Hapo kuna mall huwa inaitagwa Shoppers. Sasa mi si niko tu hivi, yani mi bado kijana naive. Yani niko very naive.
Mtoto mjinga.
Mtoto mjinga zaidi. Sasa jamaa fulani akaangushaga Bunda la noti.
bunda.
Kumbe venye huwa anafanyaga, wanaekaga chwani hii side, chwani ingine hii side.
Katikati makaratasi.
Alafu katikati ni makaratasi. Wameifunga vizuri na karatasi. Huyu jamaa akaangusha. Huyu jamaa mmoja akaokota. Sasa ananiambia, "Wewe tutembee haraka, tuende tukagawane." Alafu huyu jamaa mwingine si akakuja kutuuliza, "Wajamaa, mmeona nini yangu? Mmeona doo zangu?" Namwambia, "Hapana, mi sijaona."
So umeshajua, yani uko mafutani.
Niko mafutani, niko mafutani.
Kumbe ni mjinga tu, na vile nakuonanga, kumbe ni mjinga tu.
Sasa si unasikia, mimi nilikuwa bado kijana naive, yani. Sikuwahi juaga hiyo nini, hiyo form. As in, walinichukuaga wakanipeleka, unaona hiyo highway ya nini, ya kwenda na Eldoret. Unavuka hii side, si hii side ndio kuna manini, hii side ndio kuna mashops. Ukivuka ile side ingine hakuna shops.
Naam.
Sasa walinivukishaga hiyo side ingine. Kumbe tukienda hivi tukidiscuss na huyu mwenye amepoteza doo, si nimeachia ule mwingine bag yangu.
Na iko na tarakilishi?
Haikuwa na tarakilishi hiyo wakati. So si anajaribu kupora, anaangalia kaa kuna vitu. So mi siget, mi bado
sijajua. Unangoja mgawane.
Nangoja tugawane. Kumbe ananizubaisha huko. Alafu Kitu funny ni ati as in, inakaa ni kama umewekewa madawa, man.
Si dawa, ni ujinga.
Walai, unaona wakisha kuibia tu hivi ndio una realize. Juu walichukua simu yangu ilikuwa ndani ya bag. Wenye walichukua simu yangu wakaniachia bag. Wenye walivuka the other side ndio na note.
Ndio ukanote. Wewe ni mjinga.
Kumbe wameniibia mzee.
Mimi nakumbukanga kumbe naona tofauti na mzee mwingine Mluya alienda na kuyu Nakuru, nasema tu akauziwa memory card holder kama flash. Unajua kuna hii memory card kuna ka memory card inakaja.
Ile yenye unaweka hapo ndani.
Uja kuniambia nilikuwa by then nilikuwa na kabezi ka cyber, sasa nilikuwa na load mangoma. Mimi daktari niache bana, nataka nitwangie nini, niwekee litungu tatu hapo. Kuna Wepuye Poise Pand, alafu niwekee reke mbili, alafu nimalizie sana Diamond. Nikamwambia nipatie ngoma tu, alafu ukiniweza uniwekee tu, kuna hiyo ngoma ikiwa inaitwa aje, kuna ngoma ikiwa imetoka kwa Ngwaru.
Alikuwa anataka movie, alikuwa anataka mdundo peke yake. Ya kuangwaru.
Kama kuna kwa Ngwaru mix nitwangie hapo pia ndani, nitakushukuru. Naeka bwana isomi, nashangaa nini, nikamwambia iko wapi memory card? Hapana, hii tu nimenunua Nakuru chana, nataka kusema nini daktari, hii kitu iko safi. Kama nimwambia manzi ameuziwa memory card holder. Oh.
Alikuwa anataka umuexplainie aje.
Ikabidi nimwambie sasa hivi niliona haelewi, nikamwambia hii flash disk yako basi imeharibika.
Na Nax wanakuwa moto. Kuna kwa hadi na wengine wanasimama sijui wanakuambia ati sijui ati wanakupatia ukijaza shit fulani hapo ati wako na Safaricom wanakupatia tablet. Hata mimi talk to the hand, my friend.
Talk to the hand, my boy.
Namwambia hapana, niko sawa. Niko sawa. Juu anakuwa akiassess. Alafu unajua ukitoa simu wana assess simu yenye uko nayo.
Lakini sasa mwenye amefanya hivyo Naivasha, at least hawakutuiba sana, lakini waliuzia kila mtu simu ya bad. Una scratch, unatoa thao 2. So ukitoa thao 2 anakuambia kama inaitwa aje, kama inaitwa leverage, unachukua simu. So in real sense unauziwa tu hii simu, wewe ndio hujui. Simu ilikuwa inaitwa bad. Simu nyingine ovyo sana.
Oh, ile.
Bad big sana. Sasa anakupatia, kuna mwenye ananunua thao, ukiwa na thao 5 anakupatia bad moja, ukiwa na thao 6 anakupatia bad mbili. Yaani hakuna specific bei. Walifunga shughuli wakaenda, but tukabaki na t-shirt zetu hapo za Safaricom na bad.
Na sijui anatoaga wapi Safaricom t-shirt mpya mpya.
Anyway.
Nakwambia conman, hii mtaa hata mimi nakuwa sasa rada. Yaani niko rada. Niko rada sana na pia ile ya kudrag wase.
Anyway.
Ile yenye msee ana spray kanini hivi alafu anajifanya anafungua dirisha.
Sasa hiyo hata ndugu yangu amenisaidia sasa. Nitajaribu kufungua dirisha nikiwa karibu na atanieleza kwa mapana.
Na sasa hizo ni vitu za mitaa za ndani ndani.
Yaani ile street knowledge.
Anaenda kufanya
Unaweka fungua nini? Wacha nifungue.
Si wacha nifungue. Umeniambia nikusaidie nikakataa. Wewe waacha.
Maana hata kulawitiwa unaweza lawitiwa ukifanya hivyo.
We, we, we.
Sasa kubaya. Sasa kulawitiwa si jambo la kawaida.
Saizi kwanza wasee wenye wanageuka tu ile pande ingine. It's very alarming.
So in case mtu akipitisha mkono mbele yako ana nini?
Rate.
Nonsense.
Acha, wacha. Kama ungetaka kufungua dirisha ungenunua gari yako. Nonsense.
Naona kama tutafungia hapa mtoto wetu.
Imekuwa very good session. Yaani masaa imekimbia hata siamini.
Session.
But thank you guys, continue following us.
Thank you.
Yaani pale Madaktali 2 TikTok, YouTube Madaktali, Facebook Baba Dejan, J Kinyua. Adios muchachos.
Mrasta mrasta.